Aina tatu za kutongozwa au za kutongozana, sijui niseme. Aina ya kwanza ni ile unakuta tu mmekuwa marafiki, mara hivi na hivi, mmefall in love, mmekuwa wapenzi bila hata kutongozana, bila sijui mkaka kumwambia mdada mimi nakutaka, sijui yani mnajikuta wote mlikuwa mnawaza kitu kimoja na mna fall in love. Aina ya pili ni ile ambayo mkaka ni anatumia nguvu nyingi sana kumpata mdada. Atamtext, hatojibiwa, nini, yani ni atatumia njia nyingi nyingi ili ampate mdada. Aina ya tatu ni ile ya kuunganishiana. Guys, hii ya kuunganishiana ni balaa. Hii ya kuunganishiana kwanza huwa haidumu. Huwa haidumu kabisa kwa sababu watu watakaa tu kidogo na wataachana. Yaani mahusiano ya kuunganishiana labda tu mkute wote vibe limeendana. Ila mahusiano yanayodumu sana ni haya mahusiano ambayo mnajikuta wote mmefall in love. Yaani hamkuwahi kuambiana, nimejikuta tu mmeshakuwa wapenzi. Hayo ndo mahusiano ambayo yanayodumu sana. Yeah. Wewe ulifuatwa kwa staili gani na yani wewe na mpenzi wako mpaka hapo mlipofika? Yaani alitumia staili gani au mlitumia staili gani mpaka mkawa wote? Nasikiliza comment.